Chache ndugu zangu, tupate kupeana, wanasema tupeane baadhi ya nyiradi. Tayari mpo tayari hapo jamani? Haya ndugu zangu mliopo msikitini, naomba mnisikilize vizuri sana, mnisikilize vizuri sana. Ni uradi mwepesi sana. Ummu Sulaim, mama yake Anas bin Malik radhiyallahu anhuma. Ummu Sulaim jina lake alikuwa anaitwa Rumaisa. Rumaisa, sio Rumaisa, Rumaisa, lakini nickname yake ilikuwa ni Ummu Sulaim. Alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mama na mwanaye alikuwa anaishi kwa Mtume. Alimpeleka mwanaye Anas kwa Mtume, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, wakati huo Anas ana miaka 10. Hadha Anasun yakhdumuka, huyu Anas atakusaidia kazi za hapa nyumbani, kazi zako, majukumu yako, sio kila kitu. Kijana nimekuletea umlee huyu. Anas akaishi pale kwa Mtume miaka 10. Sasa huyu Ummu Sulaim amekwenda kwa Mtume, sikilize vizuri sana, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, allimni duaan, wa fi riwaya kalimati, nifundishe dua, ad'u biha fi salati, nifundishe dua nitakayoomba katika sala yangu, shida zangu, mambo yangu. Mtume akamwambia quli sabbihi llaha ashra, sema subhanallah mara 10. Wahmadihi ashra, sema alhamdulillah mara 10. Wakabirihi ashra, sema Allahu akbar mara 10. Thumma sal hajataki, kisha thumma sali hajataki, kisha omba shida zako. Yaqulu taala, Allah au anamwambia, ukisema namna hiyo Allah anasema naam, naam, nimeitikia mja wangu, nimeitikia mja wangu. Unasemaje? Sasa ufafanuzi wa hadithi ni kwamba huyu mama alikwenda Ummu Sulaim kwa Mtume, akamwambia mimi nina shida zangu na mambo yangu, niombe nini ndani ya swala, niombe na shida zangu. Mtume akamwambia, kwa hiyo na sisi tunatakiwa kama una shida yako unasema subhanallah, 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 subhanallah mara 10. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah mara 10. Kisha unasema Allahu akbar, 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 Allahu akbar mara 10. Unaposoma nyiradi hizi, Mungu huwa anasema naam, naam, taja shida zako, yani nimekusikia. Tumeelewana vizuri? Lakini pamoja na yote hayo, baraka ya dua ni salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Ubay ibn Ka'b radhiyallahu, hii hadithi ndio toka kuitaja Ummu Sulaim, ipo katika Sahihu An-Nasa'i, akhrajahu Sheikh Al-Albani rahimahullah wa qala hadithun sahih, pia vile vile katika kwa Ibn Khuzaima. Sasa siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alifuatwa na sahaba mmoja. Sababu ya kuambia kwamba salatu ala nabi ina baraka kubwa sana, ndugu zangu, sikilizeni vizuri. Ubay ibn Ka'b anasema qultu, nilimwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inni ukthiru salata alaika, mimi ninakuswalia sana wewe kila wakati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali, nakuswalia sana. Jamani, sikilizeni fadhila ya salatu ala nabi. Sio nimeshatoka nje unaniambia shekhe, mimi sijasikia vizuri. Fadhila ya salatu ala nabi. Yule Ubay ibn Ka'b anamwambia inni ukthiru salata alaika ya Rasulullah, mimi nakuswalia sana. Fakam aj'alu laka min salati, niambie ewe Mtume, kwa siku nikuswalie katika sala zangu mara ngapi, nikusalie mara ngapi? Mtume akamwambia ma shi'ta, kiasi uwezacho, niswalie kiasi mnachotaka, mara 3, 10, 20, mara 1000, milioni.
Qala qultu ruba, je, nikusalie kwa siku mara robo? Yani siku nzima nikuswalie wewe robo ya siku? Qala, Mtume akamwambia ma shi'ta, unavyotaka. Fa in zidta, lakini ukiongeza zaidi ya robo kuniswalia, fa huwa khairun laka, ni khairi kwako. Qala, Ubay akamwambia anisfu, je, nikusalie wewe Mtume kwa siku, nusu ya siku nikusalie wewe Mtume? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Qala ma shi'ta, Mtume akamwambia kiasi uwezacho. Fa in zidta, kama utaongeza, fa huwa khairun laka, ni khairi kwako. Qala, anasema qultu fathuluthain, je, kwa siku nikusalie theluthi mbili za siku? Qala, Mtume akamwambia ma shi'ta, fa in zidta fa huwa khairun laka, ukiongeza ni zaidi. Qultu, yule Ubay akamwambia aj'alu laka salati kulliha, basi mimi nitakuswalia maisha yangu yote, kila siku nitakuswalia wewe. Haya, sasa Mtume alipomwambia namna hiyo, kwamba yule bwana alipomwambia Mtume kwamba mimi maisha yangu nitakuswalia wewe, sawa, nini kilichotokea? Yule bwana akaambia, Mtume akamwambia idhan tukfa hammaka, kama utaniswalia mimi kila siku utaondolewa mazito yako kwa baraka salatu ala nabi, wa yughfaru laka dhambuka, utafutiwa madhambi yako. Salatu ala nabi inakuondolea mazito. Unamwambia ya Rabbi. Mtume mwenyewe amesema ni hadithun hasanun kharajahu al-Albani fi sahih at-Tirmidhi. Kwa ina maana idhan tukfa hammaka, utaondolewa mazito yako kama utaniswalia mimi kila siku. Ina maana unapotaja shida zako sema ya Rabbi, na kuomba kwa baraka salatu ala nabi. Mtume mwenyewe amesema hivi, ya Rabbi, kwa baraka salatu ala nabi, ya Rabbi, na shida zangu hizi. Ni hadithun sahih hasanun kharajahu al-Albani katika Sunan Tirmidhi. Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kuwa umeshasema subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10, msalie Mtume kiasi unachotaka, kisha nyanyua mikono sema alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Na Mwenyezi Mungu huwa anasema naam naam, kwa sababu ile subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10. Mwenyezi Mungu anasema naam naam, yani nimekubali, nimekubali, taja shida zako. Hiyo ni uradi ambao nilitaka tufundishane kwa siku ya leo, lakini tusisahau ndugu zangu, tuanzane na Suratul Mulk kwa kuanzia anzia na Suratul Mulk. Siri yake ni moja, ni ina aya nyepesi kuzihifadhi. Unaweza ukajitahidi kusoma au ukasoma yote, unasoma yote, lakini ukitaka kuhifadhi utakuwa unajitahidi kwa siku na hifadhi aya 5. Unasoma aya 5, unazikariri, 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 mwisho unahamia aya 5, unazikariri, kwa sababu ziko aya 30. Kwa hiyo unaweza ukagawa mwenyewe 30 mara siku ngapi, unaweza ukajikuta kwamba umehifadhi. Na tumeona ni sura ambayo ukiisoma itasimama kaburini. Ulimi wenyewe utasema, we malaika sogea kule, alikuwa ananisoma mimi kwa kutumia mimi ulimi. Allah atujalie katika watu wa kuisoma hii surati Al-Mulk. Na kesho inshallah tutakwenda katika aya nyingine kuangalia fadhila za kuisoma hii Qur'an, tutaangalia kesho insha Allah. Naam, kuna swali lolote? Kama hakuna swali lolote, takimiwa sala tusali. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mimi sio swali, nataka nitoe faida nyingine kidogo katika sura uliotoa, kwa sababu mimi mwenyewe ni shahidi wa hii sura.
Naam. Wewe mwenyewe ni shahidi.
Mtu mwenye kusumbuliwa na matatizo ya sihra, wachawi, ajaribu kusoma hiyo sura kila mara.
Suratul Mulk. Ala. Haya maana. Penye wengi pana mengi. Mmesikia jamani? Njoo useme mwenyewe hapo mwana. Sema mwenyewe, au sio? Anasema yeye anatoa ushahidi, sio swali. Anasema hii Suratul Mulk miongoni mwa faida nyingine zinazopatikana katika Suratul Mulk, sababu yeye mwenyewe ni shahidi kwa mtu mwenye kusumbuliwa na sihiri, yani uchawi, basi akithirishe sana kuisoma hii sura. Mara ngapi bwana?
Kwa idadi atakayoweza kuhifadhi mwenyewe, kuipenda kusoma
Idadi atakayoweza.
Kuisoma. Maana yake ni kwamba kama inamziwia malaika asikutese kaburini, je, huyu mwanadamu sinaweza? Ndio maana yake, si ndio? Basi ndio hivyo jamani, faida imetoka huko. Sasa hao watakaoangalia kwenye mitandao yenu wataanza kunitafuta mimi shekhe, kwamba kunitafuta mimi niombee sura. Mimi si muombeaji wa dua. Nimekuwa nikiombwa sana niombe dua, shekhe, tunaomba uje utuombee dua. Naomba niwaeleze kabisa au wateja wenu, mimi sio mtu wa vilinge, mimi sio mtu wa dua. Mimi nishafundisha hapa inatosha, sio mtu wa dua. Sawa, tumeelewana vizuri? Na Mungu mwenyewe ameshasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Fa inni qaribun ujibu da'wata dai, hakika mimi nipo karibu, ninajibu dua ya mwenye kuomba. Tumeelewana jamani?